Mtazamaji wa Kitenge TV, nipo makao makuu ya klabu ya soka ya mabingwa mara nyingi zaidi hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam Yanga African Kuala Lumpur, Malaysia, na nipo na afisa habari wa Yanga African baada ya kupata matokeo Rukwa dhidi ya Tanzania Prisons magoli 2-1 na kujihakikishia kukaa kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Mengi zaidi nazungumza na afisa habari Hassan Bumbuli. Baada ya mchezo kulikuwa na taarifa nyingi sana kwamba wachezaji wana homa za hapa na pale. Timu imerejea Dar es Salaam. Hali za wachezaji kambini ziko vipi Hassan?
Hali za wachezaji zinaendelea vizuri. Baada ya kuwa tulifanya medication kubwa sana kufanya matibabu kule kuanzia kule Sumbawanga. Kwa walivyorejea kidogo wachezaji kama watatu hawakuwa sawa sawa, lakini jana timu ya madaktari waliendelea kuwaangalia, wakati wengine wako katika ruhusa ya kwenda kupumzika majumbani, na tayari wamekwisha rejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Biashara. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga na wapenda mpira mzuri, tunawakaribisha tarehe 26 siku ya Boxing Day, tukamtie mtu masumbwi pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tuchukue pointi 3 tuendelee kutamba kileleni tukiwa na uwanda mpana zaidi, kwa sababu tuna kikosi kizuri na tunaamini kwa hali ilivyo wachezaji wote wataendelea kuimarika mpaka kufikia siku hiyo tutakuwa tuna kikosi kilicho kamili kabisa.
Baada ya kupata ushindi dhidi ya Pila Gwaride wanavyosema mashabiki dhidi ya Tanzania Prisons, Biashara United imetoka kukosa matokeo dhidi ya Coastal Union na kwenda kupambana na opponent ambaye ameshajeruhiwa, Hassan Bumbuli. Hili mnaenda kulikabili vipi kuhakikisha kwamba mnaendelea kuvaa makoti pale kileleni?
Sisi matokeo ya Biashara au ya timu nyingine yoyote sio, it's not our business. Business yetu sisi ni kwenda kupambana na kusaka pointi 3 ambazo tunazihitaji. Kwa hiyo yeye Biashara kukosa matokeo ni jukumu lake yeye. Kwetu sisi tunakwenda kutaka matokeo pia kwake. Kwa hiyo hatuangalii yeye ana matokeo ya namna gani, hata angekuwa ameshinda goli 10, goli 15. Focus yetu ni kutaka pointi alizonazo yeye, hizi tunazozigombea 3 tuzichukue. Kwa hiyo maandalizi yetu yamejikita katika kuhakikisha kwamba tunachukua pointi 3 regardless yeye ana matokeo mabaya au mazuri. Kwa hiyo tunaheshimu tu kwamba tuko na Biashara katika ligi moja. Biashara ni timu nzuri. Kupoteza kwao mchezo hakumaanishi kwamba ni wabovu au hakumaanishi kwamba sisi tulegee tu kwa sababu tunakwenda kuchukua na wao wamefungwa. Na kushinda kwao kusingemaanisha kwamba wao ni timu bora zaidi wanakuja kupambana na sisi. Sisi tunaamini wapo kwenye ligi ambayo tunapambania kikombe kimoja, kwa hiyo lazima tuwafunge ili tuweze kuchukua kikombe. Tusipowafunga maana yake tutakuwa katika wakati mgumu wa kupata kikombe ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo so far tunafanya maandalizi kuhakikisha kwamba tunaenda kupata ushindi, na tunawaambia wana Yanga waje kwa wingi kuisupport timu yao. Dar es Salaam tumekuwa na nafasi ya kumaliza mechi mbili hizi, kumalizia mwaka na mechi mbili muhimu sana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa wana Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi, watu wa Dar es Salaam na maeneo ya jirani, tuje kuwasupport vijana wetu ili tumalize mwaka tukiwa kileleni.
Yanga wamekuwa wanafanya vitu kiprofessional na surprise na kuwepo nyingi sana katika baadhi ya michezo yao. Mchezo tarehe 26 ni Boxing Day. Wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga wategemee kuweza kuona kuwa na kitu tofauti siku ya mchezo dhidi ya Biashara.
Kitu cha tofauti labda tutaongeza tu kasi ya mchezo na mambo mengine, lakini kwa maana ya arrangement bado kidogo kuna mambo, mazungumzo mengi yanaendelea na hayajafikia mwafaka kati ya yale ambayo tunahitaji kuyafanya sisi na wamiliki wa uwanja ambao ni serikali. Lakini naamini kuanzia mwakani, kama tulivyokuwa tumekubaliana na serikali kwamba kuanzia mwakani tunaweza tukawa na mazingira tofauti ya ufanyikaji wa mechi zetu kadri ambavyo tunataka. Kwa hiyo tusingependa kuahidi kwamba kutakuwa kuna kitu cha tofauti wakati mambo hayajakamilika. Waje tu kwa ajili ya mpira mzuri, kwa ajili ya kuona timu yao, waje kuisupport timu yao.
Tukiwa katika dirisha la usajili, Hassan Bumbuli, majina mengi sana yanatajwa kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African, mabingwa mara nyingi zaidi. Lipo jina la Chico Ushindi, anatajwa Abubakar Salum Sure Boy, anatajwa Dennis Nkane. Yupi mpaka sasa mmemalizana naye na anatarajia kuweza kuvaa jezi ya mabingwa mara nyingi zaidi wa kihistoria hapa nchini Tanzania?
Kama kuna ambaye tumemalizana naye tutamtaja, tutamtangaza. Tunafanya mazungumzo na wachezaji wengi ili kuweza kupata wale wachache ambao tutakuwa nao, ambao watakuwa na nafasi ya kuingia, kwa sababu Kufanya mazungumzo ni jambo moja, lakini kukubaliana ni jambo jingine. Unaweza kukuta mwingine ana mkataba na timu yake, mwingine mpaka hivi, mwingine hapatikani kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo tunafanya mazungumzo na wachezaji wengi, lakini ili tuweze kupata wachache tutakao kuwa nao kwenye watakao kuwa na uwezekano wa kujoin na timu yetu kwenye dirisha dogo. Na tutakapokuwa tumekamilisha mazungumzo na tumekamilisha masuala ya kusainishana mikataba, tutatangaza rasmi kwamba ni nani na nani wanaingia. Wachezaji waliowataja wewe ni wachache. Kuna gazeti lilishatupa wachezaji 15 mpaka sasa hivi. Kila siku anatupa mchezaji mmoja, anatupa mchezaji mmoja kwamba kwa hiyo umetaja wachache, lakini ni wengi ambao wanatajwa kuhusishwa na Yanga. Lakini tuambie tu kwamba wapenzi wa mpira wasiwe na haraka. Mambo mazuri hayataki haraka, na sisi tunataka kufanya mambo mazuri.
Na Waswahili wanasema kuendelea kula mtoli nyama tunazikuta chini, lakini kwa swala zima la Abubakar Salum Sure Boy, msimu uliopita mlionyesha nia ya kumhitaji na barua ikapelekwa Azam FC kwa yeye mwenyewe, na sasa hivi hivyo hivyo taarifa jana imesemekana kwamba kwa barua imeshafika Azam FC kwa yeye mwenyewe, na hii inaashiria moja kwa moja inakuja upande wenu. Waibu Bumbuli unashindwa kuweka wazi.
Unaweka wazi ukiwa mwandishi wa habari, kwanza unaweka wazi taarifa ikiwa imekamilika. Huwezi tu ukaweka wazi vitu havijakamilika. Sawa? Usitaki kuwalisha watu vitu ambavyo havijakamilika. Kama klabu tutatoa taarifa mambo yatakapokuwa yamekamilika. Sio tu kwa huyo Sure Boy ambaye nyinyi mnang'ang'ania Sure Boy, Sure Boy. Kwa wachezaji wengine pia ambao tunataka kuwasajili. Kwa hiyo tutaweka wazi kwamba huyu tumemsajili, huyu hatujamsajili, huyu hapa tunamtoa kwa mkopo, huyu tumemuongeza mkataba, huyu amebaki, huyu anakwenda hivi, huyu hapa, hiki ndio kikosi chetu. Na tutatangaza mapema zaidi kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 31 tutatangaza wachezaji wetu wote ambao tulikuwa tumewasajili, nadhani kati ya watatu au wanne, ili wawe sehemu ya kikosi ambacho kitakwenda kushiriki michuano ya Mapinduzi kule Zanzibar, ambayo tunakwenda tukiwa kama mabingwa watetezi.
Kabwili, unazungumziaje kiwango cha kijana Bumbuli, unazungumziaje kiwango cha Dennis Nkane wa Biashara United?
Mimi huwa mara nyingi nafuatilia mechi za Yanga anapocheza na tunakuwa tuko busy sana. Kwa hiyo kama atacheza against Yanga nitaangalia kiwango chake alafu nitatoa comment.
Hujawahi kumtazama hata mara moja mpaka sasa?
Inawezekana nimemtazama lakini nisitilie maanani ya kiwango chake kwa sababu kule Biashara pia kuna vijana wetu wanacheza akina Omar Chibada na wengine wengine. Kwa hiyo sija concentrate na mchezaji mmoja kwa sasa hivi. Na nikianza concentrate na timu zingine maana yake nitalose focus ya kuwazungumzia wachezaji wangu kwa ubora na kwa viwango ambavyo wanaviona kwa wachezaji wangu. Kwa hiyo it's better nikajikita kuangalia wachezaji wangu, Kibwana Shomari anafanyaje, nani anakwendaje, nani anakwendaje. Hao ukiniuliza naweza kuwazungumzia kwa uzuri zaidi. Kwa Dennis Nkane kama ni mzuri nitamuona kwenye mechi na Yanga, na kama atakuwa mzuri zaidi akija Yanga basi nitakuwa na nafasi zaidi ya kumzungumzia.
Na taarifa zipo kwamba mmeachana na mlinda mlango wenu kipenzi cha Yanga Ramadhani Kabwili. Hizi napo pia ziko vipi?
Taarifa zote tumesema za usajili, nani anaondoka, nani haondoki, nani anafanya nini, tumesema tutazitoa. Tatizo ni kwamba waandishi mmekuwa na haraka ya kutaka kujua mambo kabla hayajaiva. Mtakula vitu vibichi na matokeo yake mtatangaza taarifa ambazo sizo, alafu baadaye mtaonekana vyombo vyenu vinasema uongo. Kwa subirini taarifa rasmi tutakapoitoa, alafu tutakuja tutahojiana.
Ameonekana hayupo na kikosi cha Yanga.
Kuonekana hayupo na kikosi cha Yanga sio sababu ya kusema ameondoka. Wengi wanaonekana hawapo na kikosi cha Yanga, wengine wagonjwa, wengine matatizo ya kifamilia.
Labda kidogo tungeliweka wazi hata kidogo kwamba labda
Wewe unaujua huo uwazi, uzungumze wewe. Usitaki kunipa uwazi ambao mimi siujui.
mimi sifahamu kinachoendelea kwa Ramadhani Kabwili.
Kama ufahamu na nilichokuambia nakifahamu, subiri dirisha dogo, tutatangaza wachezaji wanaoondoka, wanaoingia, wanaofanya nini. Nimekueleza hapo mwanzoni vizuri tu. Sasa kama unataka kuchokonoa vitu, unataka kuchokonoa vitu unavyovijua wewe, mimi niviseme. Viseme mwenyewe unavyovijua.
Asante sana Hassan Bumbuli.
Nakushukuru sana.
Na mtazamaji, nilikuwa na Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, nyuma ya kamera Zuberi Strutman kuweza kufanya picha nzuri kabisa. Bye bye.
Handsome.